Leo natamani kukutumikia, leo natamani kukutumikia Yesu mwangu maishani, kukutumikia Baba, natamani kukutumikia, na kuhitaji Baba mwenye nguvu, we bila wewe siwezi. Nitangulie utembee nami hatua kwa hatua, bila wewe Baba ni kitu bure mimi. Nitangulie utembee nami hatua kwa hatua, moyo wangu watamani kukutumikia Bwana, nafsi yangu yatamani kukutumikia Bwana, moyo wangu watamani kukutumikia Bwana, nafsi yangu yatamani kukutumikia Bwana, moyo wangu watamani kukutumikia Bwana, nafsi yangu yatamani kukutumikia Bwana, moyo wangu watamani kukutumikia Bwana, nafsi yangu yatamani kukutumikia Bwana. Basi kwa kuwa tunayo karama ya neema tuliyopewa, basi kwa kuwa tunayo karama ya neema tuliyopewa, ikiwa ni unabii tutoe kwa imani, ikiwa ni huduma tuifanye kwa moyo, ikiwa ni unabii tutoe kwa imani, ikiwa ni huduma tuifanye kwa moyo, kwa maana amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, na tena unaoeneza mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati uharibu ujapo, bali jani lake linakuwa bichi, wala hautaacha kuzaa matunda. Moyo wangu watamani kukutumikia Bwana, nafsi yangu yatamani kukutumikia Bwana, moyo wangu watamani kukutumikia Bwana, nafsi yangu yatamani kukutumikia Bwana, moyo wangu watamani kukutumikia Bwana, nafsi yangu yatamani kukutumikia Bwana, moyo wangu watamani kukutumikia Bwana, nafsi yangu yatamani kukutumikia Bwana, moyo wangu watamani kukutumikia Bwana, nafsi yangu yatamani kukutumikia Bwana.
Kwenye orodha yangu ya maombezi nilianza kuombea miaka 3 iliyopita.
And from time to time, I pull that list out and I pray over the names and I call them to Christ. I've not seen it yet, but God has already opened up communication between me and them.
Sijaona bado, lakini Mungu ameanza kufungua mawasiliano kati yao na mimi.
And I'm believing the next time I go home, these men are in America, the next time I go home next year, that God's going to give me a chance to then share the gospel with them.
Naamini kwamba nitakaporudi nyumbani Marekani, Mungu atafungua njia ili niweze kuanza kushiriki nao.
Hallelujah.
Haleluya.
Now sit down for 2 minutes and I'm finished.